Jireh, for the free gift of life, everlasting Father. We know that we've sinned against you by our words, by our deeds, by our thoughts. Father, forgive us, everlasting God. As you are going to start your service, everlasting Father, we welcome your Holy Spirit, everlasting Father, to be with us, everlasting God, in our praises, in our worship, everlasting Father, in our giving, everlasting God, in your word, everlasting Father. We welcome you, Jehovah Jireh, to be with us, everlasting Father. The preacher of the day, we dedicate him unto you, everlasting Father. Use him as a vessel, everlasting Father. Empower him, Jehovah Jireh, each and every evil spirit, everlasting God, that is sent, Jehovah Jireh, to attack this service, Father. We render it powerless in the mighty name of Jesus Christ, everlasting God. Father, those on the way coming, dear Father, hasten their steps, Jehovah Jireh, so they can come and receive their blessings, everlasting Father. Each and every kind of person who has come to your temple, everlasting Father, let him or she not leave the way they are, Jehovah Jireh, but let them come out filled with your Holy Spirit, everlasting Father. Meet them at every point of their needs, everlasting God. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, King of our Master. We magnify and glorify you, Jehovah Jireh. There is no one like you, everlasting God. We pray this believing and trusting in Jesus' name. Amen.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Tunaliinua jina lako, tunakupa sifa. Tunasema asante Bwana kwa uzima na kwa ulinzi wako Mfalme. Umetukirimia Bwana, umetulinda Bwana siku yote hii Bwana.
Yes, Lord.
Toka asubuhi tulipoamka katika vitanda vyetu Bwana, umeshinda nasi Bwana katika shughuli zetu mbalimbali.
Ndio Bwana. Yes.
Umetulinda, umetukinga na hatari zote Bwana, na hata tena Bwana ukatupatia nafasi ya kuweza kuingia katika nyumba ambayo imeitwa kwa jina lako.
Asante Bwana. Yes. Ndio Bwana.
Tunakukaribisha Bwana katika nyumba hii Bwana.
Karibu Yesu.
Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa Bwana.
Ndio Yesu.
Hata wale ambao wako njiani Bwana, tunaomba Mungu ukapate kuharakisha nyayo zao ili wakaweze kufika wakati ufao Bwana.
Ndio Bwana. Yes.
Tawala ibada hii Bwana.
Tawala Yesu.
Tunasema asante Bwana hata kwa praise and worship Bwana.
Asante.
Tunasema asante kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa Bwana.
Asante.
Tunanyenyekea miguuni mwako Bwana, tukiomba Bwana ukapate kutusamehe makosa ambayo tumekutendea Bwana, ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako ya thamani, ukatayarishe mioyo yetu Bwana, tukaweze kupokea yale ambayo Mungu umetutayarishia Bwana.
Ndio mbele zako Bwana. Samehe. Yes. Jesus. Yes. Ndio Bwana.
Hata tukimwinua mtumishi wako Bwana atakayeenda kunena neno lako, nenda Mungu kamtumie vilivyo Bwana, nenda Mungu kaseme naye Bwana, ili akaseme nasi Bwana.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Tuko tayari kupokea Baba mbinguni.
Yes.
Asante Bwana kwa maana uko mahali hapa.
Asante Bwana.
Tunachukua uwezo na mamlaka kutoka kwako, tukienda kinyume cha kila mpango wote wa shetani, kila nguvu za giza, kila nguvu za mapepo ambao wanakuja kutatiza watoto wako wasiweze kusikia neno lako na hata kulielewa.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Ninakemea katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Roho wa Mungu, chukua usukani, ukanene nasi Baba.
Tawala Bwana.
Hata walio manyumbani, fungua masikio yao Bwana, wakaweze kupokea neno lako Bwana.
Tawala. Yes, Lord.
Tunakushukuru, tunakuinua kwa maana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe.
Yes. Ndio Bwana.
Asante Bwana, maana unaenda kutenda hayo, nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Asante. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo wapendwa, tumekuja ili tukaweze kuwa revived. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tayarisha moyo wako, mwambie Bwana, niko tayari kupokea yale ambayo umetuandalia siku ya leo. Tuweke mikono yetu pamoja, tumkaribishe mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda kusoma neno kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel chapter number 9. Samueli wa kwanza mlango wa 9, tutasoma kuanzia kifungu cha 17. Samueli wa kwanza mlango wa 9, tusoma kuanzia kifungu cha 17. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji. Tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Sio wewe na nyumba yako yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini? Kwa nini basi kuniambia hivi? Naye Samueli Akamtoa Sauli na mtumishi wake, akawaleta ndani sebuleni, akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa, nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Hilo ndilo neno la Bwana. Baba, naomba neno lako likatende jambo katika maisha yetu. Gusa midomo yangu ninaponena neno lako, na masikio yetu tusikie kutoka kwako, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Tupate kukaa. Nafurahi kuwa pamoja nasi jioni ya leo, na tutashiriki kwa uchache kwa neno ambalo nimelipatia anwani ya kuwa ni Mungu anayeweza yote. Ni Mungu anayeweza yote. Mungu wa yale yanayowezekana. Bwana asifiwe. The God of possibilities. Mungu wa yale yote yanayowezekana. Wapendwa, ningependa jioni ya leo tuweze kushiriki katika neno hili tukiwa na nia ya kwamba katika safari yetu tunapitia changamoto kweli kweli. Ni mengi ambayo Mungu ametuwazia, lakini katika nia zetu na nafsi zetu peke yake hatuwezi. Kila tunapopiga hatua tunakutana na mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Bwana asifiwe. Kila tunapotembea tunakutana na mambo ambayo yanatuponda moyo, na kuna wakati tunajihisi kuwa hatuwezi. Kila wakati tunaposimama tukipiga hatua kadhaa mbele, jambo linatokea linaturudisha hatua kadhaa nyuma. Mwovu shetani kila wakati anataka kujitokeza mbele yako, akikuonyesha yale yaliyotendeka nyuma, akikuambia kwamba huwezi kusonga mbele kwa sababu ya yale ambayo yamekuwemo. Siku ya leo nataka nikuambie kuna Mungu ambaye anatuwezesha. Bwana asifiwe. Pengine kuna ripoti imekuja mbele yako na ikakwambia kwamba hauwezi. Pengine kuna mambo yametokeza mbele yako yakakuonyesha ya kwamba hautoshi. Kuna mambo yanaonekana yamekukabili yakakwambia ya kwamba haya mambo hayawezekani. Siku ya leo kuna sauti inakuja ikisema ya kwamba kama Mungu amekuwazia lazima litatimia, kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu. Haijalishi ni mambo gani yamekukabili mpendwa, siku ya leo Roho ya Bwana anakuja kutuhimiza ya kwamba tumtumainie huyu Mungu aliyekuwa na wateule toka jadi na akawawezesha kwa yote yasiyowezekana. Haijalishi hali zetu. There is a God who can make it become even when the world does not understand how to go about it. Hallelujah. Mpendwa, nataka nisimame na wewe siku ya leo nikikwambia yale yote ambayo yamekuwa yakitendeka ni kwa msimu, na Mungu anatenda jambo katika maisha yetu. Haijalishi watu wanatuwazia mambo gani. Siku ya leo nikuambia kwamba kwa sababu Mungu ametuwazia mema, yanafuta yale yote mabaya ambayo watu wametuwazia. Ninaponena haya ninamkumbuka Yakobo. Yakobo wakati ambapo alikuwa ametenda maudhi dhidi ya ndugu yake, akaweza kubarikiwa na baba yake. Alikuwa amenenewa mambo makuu mbele yake, lakini kwa sababu ya hasira aliyokuwa nao ndugu yake, akaja na kutamka ya kwamba haijalishi hata kama Yakobo amebarikiwa, lakini kuna jambo moja ambalo mimi ninasema, siku ile mzee atapumzika na mimi nitamalizana na Yakobo. Maandiko yananiambia mama aliposikia mambo haya akamwangalia Yakobo akamwambia, sikiza, kaka yako ameamua kutakuwa kubaya. Sioni mambo haya ambayo baba amesema yakitimia wakati huu. Naomba utende kitu kimoja, kimbia.
Haleluya! Kimbia, ondoka kabla kaka yako hajakuja, maana ameamua. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Yakobo aliposikia haya, aliondoka keshoye na akafunga safari kwenda sehemu ambayo haijulikani. Nyuma akikumbuka na akiwaza yale mambo ambayo baba alikuwa amemwambia. Namuona akitembea jangwani akifikiria, baba alinibariki, lakini huku niendako mambo haya yatatimia kweli? Yale ambayo baba alisema yalikuwa mambo mazuri, yalikuwa mambo ya kunifurahisha mno. Nimebarikiwa, mengi yamenenwa juu yangu, lakini hivi sasa nikizunguka, nikitembea, ninaona ya kwamba ni jangwa tu. Miti imekaa na imekauka kwa sababu ya hali iliyoko. Tazama, giza linaingia. Maandiko yanasema ilifika jioni, giza likaingia, ilibidi atulie apumzike. Naona akiwa amekata tamaa akisema ya kwamba hapa sasa hapawezekani, kumekuwa kubaya. Nataka nikwambie ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu anakutoa kwenye comfort zone ili ukaweze kujua nguvu zake. Bwana asifiwe. Whenever we are in the comfort zone, we relax so much and we forget about God. But there are moments when God must touch you and get you away from the comfort zone so you can meet with him face to face. Bwana asifiwe. Haijalishi unapitia mambo gani magumu, Mungu anakutenga ili ukaweze kufundishika na kukutana naye kwa njia ambayo anataka yeye mwenyewe. Umekuwa na mipango yako ya kukutana na Mungu. Umekuwa na mipango yako ya kutaka kumtumikia Mungu. Umekuwa na mipango yako ya kutembea na kuishi katika dunia hii. Lakini nataka nikwambie, yale yote ambayo unakutana nayo, Mungu anakutenga. Bwana asifiwe. God is setting somebody apart so that he may meet with him in a personal way. Mahali ambapo hakuna baba, mahali ambapo hakuna ndugu, mahali ambapo hakuna starehe, mahali ambapo hakuna kitanda. Yakobo ilibidi aweze kulala juu ya mawe. Maandiko yanasema pilo yake ilikuwa ni mawe. Bwana asifiwe. Mpendwa, sijui ni mawe aina gani umelalia siku ya leo. Yanaweza kuwa yanakuumiza kichwa, yanaweza kuwa yanakukatakata, yanakutoa damu. Ule uchungu unaweza kuwa unakutoa machozi kila wakati, kila ukifikiria kitanda ulichokiacha cha starehe, unataka kulia na kurudi nyuma. Lakini nataka nikutie nguvu siku ya leo, nikwambie kwamba Mungu anajua pahali ulipo. Mungu anajua unapitia nini. Maandiko yanasema Yakobo akiwa mahali pale akalalia mawe, na alipoangalia juu usiku akaanza kuota. Bwana asifiwe. Kumbe kuna ndoto nzuri katika shida. Kumbe kuna ndoto nzuri unapojua Yesu ni nani. Kumbe kuna mawazo mazuri yanaweza kuja unapomtambua Mungu yuko. Bwana asifiwe. Wakati huu Yakobo akaweza kuona mlango wa mbingu. Mpendwa, nataka nikwambie, pahali upo siku ya leo sio mahali pa kukutesa, ni pahali pa wewe kuona Mungu anakufungulia mazuri mbele yako. Bwana asifiwe. It is a God of possibilities. Yakobo akaangalia akiinuka pale, akasema ya kwamba la, nilifikiria ni mahali pa uzito, nilifikiria ni pahali pagumu, lakini kumbe ilikuwa ni mlango wa mbingu, ni mahali ambapo tutasema ni nyumba ya Bwana. Mpendwa, nataka nikwambie, Mungu anaweza kukutembelea pahali popote.
Mungu anakuwazia mema. Bwana asifiwe. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yako. Maandiko yanasema ya kwamba wakati ulipofika wa taifa la Israeli kutaka mfalme, Mungu alikuwa na mpango wake. Pengine watu wakimlilia Mungu walikuwa na nia zao. Pengine watu walikuwa na candidates wao, kama vile tunaona kura zikifika watu wamesha line up, tunajua kuwa mzito fulani ndiye anafaa kupokea kiti kile. Lakini maandiko yanatuambia siku ya leo ya kwamba God had a plan and a purpose. People may not have known God's plan, but I'm here to tell you that haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, haijalishi umetoka wapi, ikiwa Mungu amepanga ni wewe utapata kitu kile alichokuwazia, lazima kitakufikia. He is a God of possibilities. Saul did not have any idea he was ever going to be anointed. The Bible says ya kwamba when the verse starts, when the chapter starts, his father was a person of means. He was mighty. And he had donkeys. Punda wale wakapotea. Bwana asifiwe. Kupotea kwa punda wale pengine ilikuwa ni uchungu kwa familia ile. Pengine ilikuwa ni jambo la kuwasumbua sana, mpaka kijana huyu ambaye mzee alikuwa anampenda ilibidi amchukue aweze kwenda kumtuma kutafuta punda wale. Na anapotoka na yule anayemsaidia wakaanza kutembea. Maandiko yananiambia walipanda milima wakitafuta punda wale, wakazunguka kila mahali, hawakuwa na punda, mpaka ilifika mahali ya kwamba wanakata tamaa. Bwana asifiwe. There are things that are happening in your life right now. You may not understand, but God has a plan around whatever is going on. Bwana asifiwe. Huenda ikawa hauelewi, lakini nataka nikwambie, kwa sababu wewe ni mteule, kwa sababu Mungu ana mpango juu yako. Ni maandiko haya yaliyotamka ya kwamba nilikujua kabla haujazaliwa. Bwana asifiwe. Kumaanisha kila wakati unapotembea, kila hatua unayopitia, kila jambo unalokumbana nalo, Mungu analijua. Na iwapo unapitia wakati mgumu kama wa Sauli na yule mfanyakazi wao wakitafuta punda, ikafika mahali wakakata tamaa. Siku ya leo nataka nizungumze na mmoja ambaye amekata tamaa. Hapo ulipokata tamaa, pengine ni mwisho wako wewe, lakini ni mwanzo wa mpango mzuri wa Mungu katika maisha yako. Hallelujah. Do not give up on God, because God will never give up on you. Bwana asifiwe. Walikata tamaa. Naona Sauli akimwambia yule mtendakazi, sikiza, tumezunguka sana. Shida ilikuwa ni punda, lakini pahali imefikia baba sasa hana wasiwasi na punda, wasiwasi ni mimi, turudi nyumbani. Maandiko yanasema yule mfanyakazi akamwangalia Sauli akamwambia, sikiza, kabla hatujarejea kuna Mungu anayejibu maombi. Bwana asifiwe. Kabla hatujarejea, ninasikia kuna mwonaji mtumishi wa Mungu mahali hapa, twende tumpitie, tusikie kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, katika mahangaiko yako usisahau Kuna Mungu ambaye anahitaji kutumikiwa. Katika mahangaiko yako usisahau kusikiliza kutoka kwa Bwana. Sauli na mtenda kazi wake walipotambua ya kwamba they need to go before the servant of God, ikawa wanafungua njia kupata jibu lao. Your answer is in the house of God. Bwana asifiwe. Many of us are going round and round like Saul did. Many of us are troubled, going up the hills and coming down, but we are forgetting one thing. There is a servant of God around you. Bwana asifiwe. Tukumbuke kurudi katika madhabahu ya Bwana. Pale Bwana atatupatia jibu. Maandiko yananiambia Sauli akauliza, unasema twende tukamuone muonaji? Yale tuliyokuwa tumebeba yameisha, tutaenda vipi? Bwana asifiwe. Nafurahi kwamba Sauli alitambua ya kwamba kwenda mbele za Mungu sio tu kwenda kunyenyekea, bali we also need to go and plant a seed. Bwana asifiwe. Let us take the best before God. Haijalishi utaipeleka kwa njia gani. It can be your time. Hallelujah. It can be material resources. It can be whatever God has given you. But always remember, katika mahangaiko yetu duniani tusimsahau Mungu. Hallelujah. Maandiko yananiambia Sauli na mtumishi wake wakaamua kuna machache yaliyokuwa yamebaki, wakasema ni sawa, twende. Wakafunga safari. Walipofika karibu, wakauliza, wakaambiwa msonge mbele, mtumishi wa Mungu ameelekea hivyo sasa hivi. Wakafunga hatua, wakaenda mpaka wakafika, wakaona mtu mmoja, wakamuuliza. Hawakujua ndiye muonaji, lakini walipokutana naye, mstari wa 17, maandiko yananiambia ya kwamba Samueli alipomuona Sauli, Mungu alinena naye. Bwana asifiwe. God is waiting for you to take that step of faith so that he can deliver what belongs to you. Hallelujah. Wakati mwingi tunakosa kupata na tunasema ya kuwa haiwezekani kwa sababu hatua ya imani hatukuichukua. Nataka nikwambie, ilikuwa rahisi kwa Sauli kurudi kwa baba yake na kumwambia kwamba punda hawajaonekana. Baba angemwambia sawa, tutanunua wengine ama wengine watazaliwa. Ilikuwa rahisi kwao kurudi kwa sababu hawakuwa na la kumpatia mtumishi wa Mungu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba waliamua kwenda, na walipofika pale, Mungu akanena na mwonaji akamwambia, huyu ndiye. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna wengi walikuwa wametangulia, kuna wengi walikuwa wamekutana na Samueli, lakini Sauli alipofika ndipo Mungu akasema huyu ndiye. Bwana asifiwe. Haijalishi wangapi walifika mbele yako, lakini kwa sababu ni yako, wakati ukifika Mungu atakuangalia na aseme huyu ndiye. Bwana asifiwe. What belongs to you will always be yours, no matter the time. We serve an on-time God, Mungu wa wakati. Bwana asifiwe. Unaweza kuchukua siku nyingi na miaka mingi, lakini kama Mungu amekuwazia ya kwamba ndio njia utatumia, haijalishi mpendwa, tumia hiyo njia ukiwa unamtumainia Mungu. Tumia hiyo njia ukijua ya kwamba Bwana atakutendea. Wakati ukifika, Mungu atatamka kutoka mbinguni, huyu ndiye, na watakupatia kile chako. Bwana asifiwe. Ni Mungu wa yale ambayo yanawezekana. Watu wakiangalia wanasema hayawezekani. Sauli akamwangalia mtumishi wa Mungu Akamwambia, ninamtafuta mwonaji. Mwonaji akamwambia, mimi ndiye mwonaji, lakini stori yako yote weka pause. Ukifika hapa kuna agenda ambayo lazima iendelee. Bwana asifiwe. Whenever you get before God's presence, your agenda must take a pause and God's agenda must take precedence. Hallelujah. Haijalishi kama ulikuwa umepanga kufika mahali pale baada ya mwaka mmoja, lakini ikiwa Mungu alisema itachukua mitatu, itachukua mitatu, kwa sababu yeye ndiye anayepanga zaidi ya yeyote. Haleluya. Samueli akamwambia, chukua pause, sikiza kwanza, panda juu. Ukifika huko juu, nenda ule, kisha ulale. Kesho utajua yale yote ambayo yanakusumbua. Bwana asifiwe. Sauli akafikiria, mimi juu haiwezekani, pale juu pana wenyewe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unajiangalia kama Sauli na ukajiuliza, si mimi ni Mbenjamini kutoka kabila lile dogo? Si mimi ni mtu mdogo asiyejulikana, jina langu halitambulikani, lakini niko hapa kukwambia, kwa sababu Mungu amependa, lazima litatimia. You may be small in the eyes of men, but because God is in you, he who is in you is greater than any standard that man has put before you. Ukijiangalia unaona hautoshi, lakini mpendwa, wewe ndiye Mungu amekuchagua. Sijaona Mungu akitafuta mtu aliyekamilika. Nakumbuka akienda katikati ya watu, ni wagonjwa ndio walikutana naye wakapona. Hakuna aliyekuwa amekamilika aliyekuja kusema ya kwamba nimekutana naye na nimepata zaidi. Ukiwa na upungufu, unajua ni nini Mungu anaweka ndani yako. Praise the name of Jesus. God is in the business of making us become better. God is not looking for somebody who is 100%. Mungu alikuwa na nia yake ya kumtafuta Sauli. Sauli akaambiwa panda juu. Na maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu alipomchukua Sauli, alienda akamketisha kwenye kile kiti cha mgeni wa heshima. Bwana asifiwe. I'm here to tell you that you have a place among the best because you trust in God. And there is a choice food ready for you. Hakula kile wale wamekula. Mtumishi wa Mungu alipofika pale akaitisha, kuna kile kipande nilichowaambia mkiweke. Bwana asifiwe. Mpendwa, niko hapa kukuambia ya kwamba wengi wamekudharau siku nyingi, wengi wamekuonea kwa siku nyingi, lakini hawatambui tu ni Mungu gani unayetembea naye. Hawatambui tu ukuu wa Mungu aliye ndani yako. Niko hapa kukuambia kwamba usifadhaike. Niko hapa kukuambia futa machozi. Niko hapa kukuambia ule usiku wa kilio umeisha. Niko hapa kukuambia kuwa asubuhi imefika, tupate kutabasamu na kufurahi, kwa sababu sisi tunasimama na Yesu ambaye ni mshindi. Niko hapa kukuambia ya kwamba wote waliokudharau watajua ya kwamba Mungu anaweza kukuandalia meza wakiwa wanaona. Niko hapa kukuambia kwamba wewe ni mtu wa maana. Unapotembea usijidunishe. Wanaweza kuwa wameweka standard yao ambayo si sawa, but I'm here to tell you that God values you. Mungu amekuvalue. Haijalishi unaishi wapi, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani. I know you serve a God of possibilities. Go through this Bible. Mungu aliweza mambo mengi ambayo watu hawakufikiria yatatimia.
Na leo niko hapa kukwambia God is ready to change your circumstances. You have been moving in despair for so long. You have shed tears for so long. I'm here to give you hope and tell you the God that you serve is a God who will make you become better and the best wherever you are. Furahi mpendwa, kwa sababu wewe ni mshindi. Furahi mpendwa siku ya leo kwa sababu Mungu amesema ya kwamba itatimia. Ninapomaliza ninataka nikwambie ya kwamba usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Chochote ambacho unapitia, kuna uwezo katika jina la Mungu that will make you an overcomer. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Can we shout ya kwamba mimi ni mshindi?
Mimi ni mshindi.
Amina, na Mungu awabariki.
Hayo makofi hayatoshi. Tumpigie Bwana makofi. Ni Mungu ambaye anayefanya yasiyowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye anatupenda. Kwa hivyo mpendwa, haijalishi unapitia hali gani, ujue Mungu ako na wewe, hata kuacha. Asante sana Sydney, Mungu akubariki, Mungu azidi kukuinua zaidi. Tusimame napomkaribisha mchungaji Margaret aje ashukuru kwa ajili ya neno na pia kuchukua sadaka. Alafu akimaliza atamkaribisha mchungaji wetu Mwangi. Karibu mami. Tumpigie Bwana makofi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana. Wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ambaye unajua maisha yetu, uko karibu nasi kututia moyo, kututia nguvu, kutuimarisha ili kwamba tusishindwe na changamoto tunazozipitia, lakini kwamba Bwana tukaweze kukumbuka wewe ni Mungu uko pamoja nasi, na kwamba unayaweza yote, na kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote. Nakushukuru sana jioni leo kwa ajili ya neno lako, kwa sababu hakika umezungumza na maisha yetu. Wanadamu wanyonge tunashindwa na mengi, lakini wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uweza. Maombi yetu ni kwamba Bwana utaendelea kutupatia nguvu mpya kila wakati, na tumaini na imani, tukatambue kwamba kweli wewe Mungu uko na unatenda, na hakika katika hali yoyote tunayoipitia tukakumbuke kuita wewe ambaye kila wakati uko karibu kwa yule ambaye hakika anakuita. Asante Mfalme wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja ambaye alisikia neno lako. Naamini kabisa kwamba neno lako halitakurudia bure, bali utatimiza yale ambayo umekusudia katika maisha ya kila mmoja wetu. Nakushukuru tena Bwana kwamba umetupatia nafasi kuingia katika nyumba yako. Na hata sasa Bwana tunaenda kuleta sadaka zetu mbele zako. Kristo, tunaomba ukazipokee, ukazibariki, zikaweze kufaa kwa ajili ya kazi yako. Na hata kwa wote watakao kutolea Bwana, ikaweze kuwa ni mbegu njema itakayoweza kuzaa matunda ya baraka, matunda ambayo hata baadaye atatuelekeza hadi ufalme wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu, maana wewe mwaminifu. Bariki kila mmoja wetu, na haya tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi nachukua nafasi hii pia kumkaribisha Mchungaji Mwangi tunapoendelea kuleta sadaka zetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. God bless you. Praise and worship tafadhali.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, utakiwa mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, yote sawa, mambo sawa sawa.
Mambo yote ni sawa sawa, Yesu akiwa katika kiti chake cha enzi, na mambo yote yatakuwa sawa pia nasi kama tutakuwa pale karibu na kile kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Things will be always better when we are nearing and when we are within the one who makes things better. May God bless us because of His word and because of this service. God bless you because of coming and finding a purpose to come. May God continue blessing you. Those who are following us from their homes or respective places of work, may God bless you. Continue standing firm. Things will be better. Praise be to God. Always, it is always to witness that things will be better and we shall not be defeated. Hallelujah. Bwana azidi kutusaidia na kutuinua. Nataka kuwasalimu nyote na salamu za upendo. Bwana ameendelea kunilinda na kunihifadhi, na pia nikaweza kuwakumbusha ya kwamba Ijumaa tutakuwa na kipindi cha maombi, ni Jumamosi tutakuwa na kipindi cha Swala Ibuka. Jumapili kama kawaida, nataka kuwakumbusha tena, churches are open. Prepare yourself, and we shall have a mega thanksgiving because of what God has done for us. May God bless you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. God bless you.